Ndugu mtazamaji wa channel hii ya JTech, leo nataka nikuonyeshe ama nikuelekeze jinsi ya kutengeneza hizi picha ambazo zina trend sana mtandaoni sasa hivi. Picha kama hii ili uweze kutengeneza wewe mwenyewe vile ambavyo unataka. Umeona? Sio kazi kubwa sana. Hatua ya kwanza utaenda kwenye browser yako. Umeona, ukishafika kwa browser yako, kama mimi natumia hii ni Google Chrome. Utafika hapa sehemu ya kusearch. Hapa nitaandika Bing Image Creator. Bing Image Creator kama hivyo unavyoiona hapo navyoandika. Umeona? Kama hivyo nilivyoandika hapa. Hii. Utaandika hivyo. Alafu baada ya hapo uta search. Simple tu. Utaikuta Bing hiyo itatokea hii ya kwanza. Hii hapa. Ikishatokea hiyo utaifungua hiyo hiyo. Ni simple tu. Lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata update nyingine nyingi ambazo tutakuwa naziweka katika channel hii. Naam, itafunguka kama hivi. Kwa mtu ambaye ameshajisajili itafunguka kama hivi. Ila kwa mimi ambaye mtu ambaye hajajisajili hawezi kufika kufunguka kama hivi. Umeona? Kwa wewe ambaye umeshajisajili, kujisajili sio kazi. Unaweza ukaingia tu hapa, ukaingia tu hapo, ukagusa hapo. Umeona, ukishagusa hapo unaona kama account yangu imeshatokea hii hapa. Hii ndio account yangu, na maana ni email yangu. Account unafungua kwa njia ya email. Sio kazi kubwa sana. Video nyingine nitakuelekeza jinsi ya kujisajili, lakini kwa sasa hivi acha nikuelekeze jinsi ya kufanya. Ikishafunguka kama hivi hapa, hapa sasa natakiwa uandike maneno ya namna ya picha yako unavyoitaka iwe. Unaona? Hapa maneno yanatakiwa ni yawe yaandikwe kwa Kiingereza. Sasa kama wewe ni mgeni labda haujui lugha ya Kiingereza vizuri, usihangaike. Unachotakiwa kufanya kabla hujafika kwenye hatua ya kuandika, kwenye Chrome yako hapo, kwa hiyo browser yako hapo juu, na kushauri fanya kitu kimoja. Gusa hiyo sehemu ya kusearch, alafu andika translate, translate kama hivi. Translate kama mimi imekuja automatic translate English to Swahili, nitaigusa, nitasearch, itafunguka kama hivi. Hapa sasa kwenye hii mishale miwili hapa nitabadilisha, nitaigusa mara moja pap. Nikishagusa itakuwa umeona imebadilika kama hivi, Swahili to English. Kwa hiyo hapa nitakachokifanya hapa nitaandika maneno yangu kwa Kiswahili, alafu itakuja kunipa tafsiri kwa Kiingereza hapa. Kwa hiyo hapa sasa maneno ya Kiswahili yale ambayo nataka picha yako iwe vipi, labda unaona. Ngoja kwa mimi, ngoja ni kwa sababu kuna maneno yangu, kuna maneno ambayo niliandika kwa Kiingereza, nitakopi na kupaste. Umeona? Kwa Kiswahili labda unaandika mvulana Mwafrika mwenye umri wa miaka 7 anatembea akiwa amewashika kaka zake wawili na kuwapeleka shule kwa miguu. Hiyo umeandika kwa Kiswahili, lakini hapa chini hapa kama unavyoweza kuona hivi nimekupa matokeo kwa Kiingereza. A 7 years old African boy walks holding his two brothers and takes them to school on foot. Kwa safi. Sasa ikishatokea na hii maana kwa Kiingereza kama hivi, utagusa hii sehemu hapa hii. Kuna kialama hiki cha kukopi. Utagusa hapa. Itakuwa imekopi. Utakachokifanya baada ya kukopi haya maneno, pale juu kwenye sehemu ya kusearch utarudi, utaandika ile neno Bing Creator Image, Bing Image Creator. Umeona? Utaifungua tena. Ikishafika hapa sasa, utakachokifanya utagusa yale maneno yako utayapaste. Unaweza ukagusa hivi uka hold hivi, utakuja paste, utaandika, afu utagusa kwenye ile neno yenye hapo palipoandikwa create, utagusa hapo. Lakini pia nikusihi usisahau kusubscribe YouTube channel hii ya JTech ili uweze kupata update nyingi sana ambazo nitakuwa naziweka. Na ukisha subscribe usisahau kugusa hiyo sehemu yenye kengele ili kila nitakapoweka update yoyote uweze kupata taarifa katika simu yako. Naam, tunasubiria kidogo hapa picha yetu ndio inatengenezwa. Tutoa majibu, umeshaweza kuona majibu yote sasa yamefika ya kile tulichokiandika. Umeona? Tumeandika a 7 years old African boy walks holding his two brothers and takes them to school on foot. Majibu yake, matokeo yake ni haya kwa hizi picha. Maelezo tuliyoandika ndio yameleta majibu ya hizi picha tatu hapa. Kama unavyoziona. Hizi picha ndio ambazo ndio maelezo ambayo tuliandika. Umeona? Ya, tunaanza ya kwanza tunaifungua. Unagusa mara moja tu tap. Unaona kama hivyo imeshafunguka, umeona? Kwa hiyo maelezo ambayo tumeandika, picha ambayo tumeletewa ni hii. Kama unavyoona huyu wa katikati ndio huyo mtoto wa kiume, huyo mwenye umri wa miaka 7, au pembeni ndugu zake amewashika mikono wanaelekea shuleni. Na wale pembeni kushoto na kulia kama tunavyoweza kuona huyu na huyu huku na watoto wengine nao nahisi nao wanaelekea shuleni. Kwa hiyo mazingira yameandaliwa tayari kwamba watoto wanaelekea shuleni. Sasa ukitaka ku download hii picha ingie kwenye simu yako, utagusa hapo kwenye vidoti vitatu hapo. Ukigusa hapo, utagusa hapo neno download. Alafu uta download. Kama unavyoona hapo, hiyo ina download inaingia kwenye simu. Tayari imeshaingia kwenye simu. Tuta back tuweze kuona picha zingine. Picha ya pili ni tunaifungua nayo tuiangalie. Ni simple tu, usio na wasiwasi kabisa. Unaona huyu na hii nayo maelezo ni yale yale kama unaweza kuona hivi hapa. Au mtoto wa kiume huyo ameshika ndugu zake wa safari anaelekea shuleni. Nawe ukihitaji kudownload utafanya vile vile, utagusa hapo, utadownload hapo. Sawa, utarudi, utagusa hii picha ya tatu, utaiangalia kama unaweza kuiona. Tena huyu ndo amebeba mmoja mgongoni, wawili wanatembea nao pembeni wanaelekea shuleni, na wanafunzi wengine huku nje, huku pembeni, wale kule wanaelekea shuleni. Kwa hiyo picha inapendeza kwa kweli, inavutia. Ukitaka kudownload nayo utagusa hapa, utaenda download, uta download, itaingia kwenye simu yako. Ni simple tu. Kwa hiyo utatengeneza picha vile ambavyo unataka iwe. Huo ni mfano tu wa maelekezo ambayo nimekupa. Umeona? Wewe mwenyewe utapenda labda uandike labda mwanaume wa design gani atokee, au mwanamke au kitu gani. Vyovyote hivyo utakavyoandika. Hii website inakuletea picha kulingana na kile ambacho umekiandika. Kama mimi nimefanya mambo mengi. Kuna hizi picha nilizoandika kama hii. Umeona? Hii niliandika African Childs we are driving school bus, zikatokea hizi. Umeona? Kuna hizi nyingine hapa. Niliandika African mother beating and playing drum, zikatokea hizi. Kwa hiyo ni simple tu. Asante kwa kuangalia, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel hii. Usisahau kulike, kushare na kucomment hapo chini. Naitwa Juma Makota, au wengi wanapenda kuniita Makotha JR, maarufu kwa jina hilo. Kwa hiyo naomba msisahau kusubscribe hapo chini ili tuweze kwenda sambamba. Lakini hapa chini hapa ukiingia kwenye faili lako utakuta picha zako ambazo umezidownload. Umeona? Utakuta picha zako, unaona kama hizi nilizo download hapa. Umeona hii, kuna hii, kuna hii. Umeona hivyo tu, kuna hizi zingine ambazo nilitengeneza mwanzo. Kwa hiyo ni hivyo tu. Usihangaike sana. Asante kwa ushirikiano wako. Mungu akijalia tutakutana tena katika video zingine.